Toka jana.
Jana. Habari za toka jana nzuri, sijui kwa upande wako.
Mimi pia kwangu kupo salama bin salimini.
Mm, mm,
Nashukuru nimeamka salama asubuhi ya leo na nimeshinda salama pia na niko vyema.
mm, mm.
Ya, hofu yangu ilikuwa kwako.
Ah, eh,
Maana tunajua dunia hii ina mambo mengi na umri wetu na pumzi zetu ndio hivyo.
yeah, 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 mambo mengi. Eh,
Unaweza ukasema mimi niko fresh, lakini kumbe nakuta kwenye afya kidogo hivi labda haiko sawa, hatuna ewa.
mm, hatuna ubini nazo, muda wote zinachukuliwa
Kwa hiyo
na kuona bwana ndani ya jezi ya taifa, eh?
tafanyaje bwana eh? Ndo timu yetu hii, ndo timu yetu, uzalendo kwanza.
Uzalendo kwanza, na mm,
Yani sio kwamba tokea matokeo tulikuwa tumeyapata jana, sio kwamba leo nitaacha kuvaa au nitaacha kuwa mzalendo, mimi nitabaki kuwa mzalendo japo nakumbuka Rais Mwinyi alisema timu ya taifa ya Taifa Stars ni kichwa cha mwendawazimu.
mm, mm, mzalendo. Mm, mm, yeah,
Kwa hiyo kila mtu anataka ajifunzie kukinyoa. Kwa hiyo hatuna budi hata kama ni kichwa cha mwendawazimu, lakini ndio timu yetu sasa, tutafanyaje?
mm, mm. Maana baada ya matokeo ya jana kila mtu anasema la kwake, eh?
Na maneno yatakuwa mengi sana.
Kila jina linaitwa Taifa Stars, eh?
Mara wengine watasema shida watu wa Yanga, mara wengine watasema shida wachezaji wa Simba hivi.
Eh, eh. Kwa hiyo kila mtu na maoni yake tofauti.
Aya, msikilizaji, karibu sana katika wasaa wa kipindi cha Jamvini. Sisi ndio tumeshafika hapa na tumetandaza jamvi letu kwa ajili ya kwanza kukupasha habari katika zile tulizokuwa tumezikusanya kwa weledi mzuri jioni hii ya leo na kuzileta hapa kwenye meza yetu ya matangazo na kukuletea hapo wewe ulipo.
Mm, mm,
Sisi tunasikika kutoka Msasani jijini Dar es Salaam. Hii ni Big Bros Radio na wewe hapo ulipo unatusikiliza kwa utulivu zaidi, dakika ikiwa ni ya 10 hivi sasa baada ya saa 11, na tupo hapa hadi majira ya saa 1 za jioni ambapo tutakuwa tumefikia tamati mwa wasaa wa Jamvini.
mm. Moja, yeah. Za jioni, yeah. Tumwambie tu msikilizaji kwamba akae atulie, kwamba hapa tunampa habari zile top 10 zilizobamba, anazipata.
Naam.
Alafu sio tunakupa tu habari yani juu juu, hapana, tunakupa habari na ushahidi pia, eh.
Kiundani zaidi. Jana wakati tunazungumza na kitengo cha usalama barabarani,
Mm.
alituambia kwamba alituripotia baadhi ya barabara sehemu ambazo zimetokea ajali na mojawapo ikiwemo ya Mbagala.
Mm, sehemu tatu. Mm. Mm. Mbagala. Mm.
Na najua nadhani ile ndio ilikuwa kubwa zaidi baada ya lori kuweza kukivaa kituo cha mwendokasi.
Yeah. Mm. Mwendo kasi. Mm.
Nilijaribu kufuatilia ile bwana,
Mm.
nimeshindwa kupata majibu mazuri zaidi, japokuwa wale wengi wanatoa sana maneno kwa
Mm. Mm. Kwa dereva. Ah.
wanamwachia Mchengerwa waziri wa ujenzi wa TAMISEMI, wakidai kwamba yeye ndo mara nyingi huwa anazungumza sana kuhusiana na masuala ya barabara na hata hizi barabara za mwendo kasi, maana imeonekana kwamba
Waziri wa ujenzi, na wa TAMISEMI, eh, eh, mm,
zimewekwa sheria.
mm, mm,
Unajua sasa hivi kwamba ameweka sheria, yani bodaboda labda akiingia kwenye barabara za mwendo kasi akikamatwa anatozwa faini.
mm, mm. Yeah, ni kosa. Mm,
Ni kosa kupita kwenye zile barabara za mwendo kasi.
mm,
Sasa wakati bado tupo tunahangaika kujadili na hawa bodaboda ambao wanapita kwenye barabara za mwendo kasi na kutozwa hizo faini, bado tupo kwenye hii.
mm, mm.